Tuliweke hapa hivi likae hapa.
Jamani, na kiatu tulia, nipo kwenye sherehe.
Usiwaze sister yetu. Aise. Unajua hayo mauno utatua, hayo mauno utatua sisi.
Nisikilizeni makaka zangu,
Sawa sawa.
nimekaribia kwenye send-off, naomba msiniangushe.
Sawa sawa.
Siku hiyo tukiletea kikapu, tukipewa kiasi, naomba tujitahidi.
Sawa sawa. Usiwaze, unajua sister yangu mimi siwezi nikakuangusha, sawa?
Hey.
Mimi binafsi kama watataja hela ambayo nina uwezo nayo 100,000, 250,000, labda ifike kwenye 800,000 milioni, ila kama ni hela baadhi
Wewe yaonge, wewe ongea tu, lakini jitahidi.
Siwezi nikakuangusha mimi hela ambayo nitaambiwa lazima niitoe. Umeona? Wewe ni sister yangu, siwezi nikakuangusha. Kwa mimi kama brother wako chukua hiyo. Umeona? Siwezi nikakuangusha, hela lazima nitatoa.
Mimi pia binafsi siwezi nikamwangusha dada yangu, yaani ninamwahidi kwa moyo mmoja, siwezi nikamwangusha hata siku hii, hata siku moja.
Hatuwezi kumwangusha, huyo ni dada yetu, umeona?
Hatuwezi tukamwangusha hata kidogo, yaani hata 1%.
Afu hela zipo, hela zipo, au mnanionea?
Jamani, nimefurahi kusikia maneno yenu jamani.
Usiwaje sisi hatuwezi kukuangusha. Umeona?
Shikilia DJ, shikilia na wewe.
Unaona nani? Sawa.
Jamani, sasa ila kuna rafiki yangu akija mjitahidi msimbanie ka kinywaji, kama hajapata mpe jamani.
Usiwaze, vinywaji vipo vya kutosha, lazima wapate, umeona? Wewe ni sister yangu.
Sasa DJ, tunaomba huo mziki leo panachimbika.
Huo auanze mwanzo, si ndio?
Nakwambia tulia. Wewe umeona bibi harusi kule?
Lazima niwakanyage na ndara nani sijamu, alafu nilikuwa sijamuangalia.
Wewe angalia kule, nakwambia hajakosea. Yaani ni asali kule. Mungu anasema chama umechagua.
Mungu anasema kama umri wako bado haujaruhusu usitamani, huyo ni mke wa mtu tayari, umeona?
Wewe tulia, nakwambia cheki aliyeko pembeni pale, sijui yuko wapi, simuoni.
Yani ame na yule nani
Kwanza angalia wageni rasmi walioko mbele wote wametakata na waliofika wametakata. Je, mimi naye na maono yamepanda juu.
hao ni kama waheshimiwa, umeona? Hao ni kama waheshimiwa. Tunaomba huo muziki, tunauomba uanze mwanzo.
DJ wekelea. DJ, DJ. DJ shikilia. Magosha. Eh?
Tulikuwa hatujaanza
Yaani nakwambia huu ni mfano.
mwambie aruhusu muziki. Sisi tulikuwa hatujaanza kucheza. Ndio nitaka niingie ulingoni. Mwambie achie muziki niwaonyeshe kidogo.
Ngoja kwanza nihamishe maono kwa remote.
Nani? Shida unawachanganya yani hao maana Mungu amekubariki si yani hivi inaonekana Mungu alikuwa anataka atengeneze makubwa zaidi, akaishiwa na muda akayaweka tu hivyo hivyo.
Siwachanganyi. Na wewe naye acha kusema hivyo jamani.
Sasa si tunaongea ukweli ambao upo. DJ, hapo hapo muziki ulipokuwa umefikia, naomba achia hapo hapo niwaonyeshe kidogo, maana nilikuwa bado sijaanza kucheza na nini, niwaonyeshe. Naomba shika remote. Shika remote.
Bavuga kadoshe nikahereyo.
Ni kweli kabisa.
Jamani, tunaishia hapa. Kwa jina tunaitwa Ndala Ndefu TV. Tumetoka Mwanza.
Kama wanataka labda turudi waweke hela, maana sisi ni watu adimu. Si unajua
Wewe tulia kidogo, tunakimbizana na muda, tunakula muda mzee, nakwambia.
hapa nimetoa dakika 5 bado sijaruhusiwa kuambia kwamba kata mauno tukuone. Sasa muda umetuishia.
Wewe Yanatosha, MC ameniangalia kwa jicho la nne.
Sasa amezidi sasa, ndio tatizo. Yaani hilo ndio tatizo.
Jamani, bibi harusi, Mungu akubariki.
Oh,
Bwana harusi, nakwambia shetani hagusi.
Tutoke.
Na ndio maana Mungu kaweka tayari mikono yenu. Cheki mlivyo diwani, na wewe upo.
Ndio maana kipindi na kuwekea mauno.
Tosha. Asanteni.
Ndio maana kipindi na kuwekea mauno akasema muda umenisha, ngoja niaweke hivyo. Ndio maana
Jamani, jamani.
Eh.
Asanteni. Mungu abariki sana.
Sawa sawa.
Na hii sherehe na hii harusi.
Sawa,
Kwa kweli haijawahi kutokea Nyamtukuza, ni bandika
bandua.
Aliyetuleta kwanza. Mungu muongezee. Yaani ikiwezekana ingie kwenye ndege akamatilie na awe nayo.
Sasa Mungu anabariki vitu ambavyo vimeshatokea au ambavyo anavifanya ndio anavibariki vinaendelea mbele.
Jamani, makofi na vigelegele kwa Asante DJ.